Bi Hajrata, karibu sana.
Asante sana.
Kawaida leo ni Alhamisi ya mwanamke wa shoka, tupo na Bi Hajra hapa. Bi Hajra anajishughulisha na masuala ya upambaji wa binadamu. Kuna mtu ampamba mdoli. Anajishughulisha na masuala ya upambaji, lakini pia ni mpishi mzuri, lakini naamini una mengi unataka kuyafahamu kutoka kwake. Sasa Bi Hajra, hapa tukujue. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hajra Ramadhani Ali. Mimi ni makeup artist lakini pia ni mpishi mzuri tu. Instagram natumia jina Hajrato Makeup na umri wa miaka 23.
23.
Yeah.
Aha.
Tumepishana kidogo tu.
Sijaolewa, yani yeah.
Wewe.
Kwa hiyo ni hizi biashara zangu nazofanya najiendesha mimi kama mimi mwenyewe.
Ah.
Hichi kipaji changu yani cha makeup nilikuwa napenda tangia mtoto.
Ah.
Yaani mimi tangia niko mdogo nilikuwa napenda sana masuala ya makeup.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja kukua, nilivyofika, yani nilianzia kwenye masuala ya kuchora, kama unajua kuchora hina.
Sawa. Ah.
Kipindi niko shule ya msingi.
Mm.
Nimeanza kuchora hina, mambo ya art mi darasani ndio nilikuwa napiga sana zile kazi, kuchora makatuni manini. Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo nikiwa katika shule ya msingi, nikaingia sekondari, ndio nikaona bora nijikite kwenye swala la makeup.
Mhm.
Sasa nikawa najipambaga tu mwenyewe mwenyewe, yani hivyo. Yani kiufupi nilikuwa napenda sana swala la urembo.
Mhm.
Urembo na kupika.
Mhm.
Sasa nilivyomaliza shule, nakumbuka nilivyomaliza form 4 babangu akaniuliza, unataka kusomea nini? Nikamwambia baba, mimi sitaki hata kuendelea, bora tu nipeleke kwenye masuala ya makeup.
We.
Kwa sababu nilikuwa napenda sana urembo, yani kiufupi ni hivyo. Kwa
Mhm.
Ndio.
hiyo nikaenda nikasomea makeup. Nilivyomaliza hapo nikakaa kama mwaka mmoja hivyo, miaka miwili, ndo nikaja sasa nikaanza kufungua saluni yangu Ilala. Saluni yangu ya mara kwanza kabisa ilikuwa Ilala bado. Kupika nilikuwa napenda pia tangia zamani. Hicho ni kipaji changu, sijasomea kabisa.
Mm.
Lakini sasa hivi ndo nimefungua account ambayo natumia Hajrato Food Point.
Mhm.
Kwa hiyo napika kwa order. Mtu anaweka order alafu ndo nakuwa nampikia.
Uhondo.
Mm.
Ila uondoka mapema nyumbani, wenzio mpaka saizi wana miaka 30 wako nyumbani bado.
Mm.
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 Kwa nini?
Amna, ilitokea yani kutokana na wazazi wangu wenyewe vile walivyokuwa, kwa sababu sisi tumejenga kule Chanika.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia baba, kutokana na kule mbali kazi zangu mimi zote nafanya huku mjini.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini nisiende nikaendeleza yani mambo yangu yote, kazi zangu zote nikazifanyia kule town, kwa sababu town kuna soko.
Mm. Yeah.
Siwezi kutoka kule mbali kote, kwa sababu nimepata yani changamoto nyingi. Mwanzo nilikuwa natoka kule tu Kigamboni zamani, kabla sijafungua saluni, natoka wapi Kigamboni tu Chanika mbali.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nikaona bora nifungue sasa saluni huku huku town, niwe naendesha maisha yangu huku huku town, kwa sababu town kuna soko, kule ni mbali, nakuwa napoteza vitu
Ndio. Ndio.
Hamna mtu anakufuata huko.
vingi. Yes,
Mm. Mm.
Okay.
kweli kabisa.
Kwa muda gani ilikuwa wakati huo, miaka mingapi au ni hivi karibuni tu?
Mwaka 2018 mimi ndio nimefungua saluni yangu Ilala. Saluni yangu ya mwanzo kabisa ilikuwa Ilala.
Ambapo ulikuwa na miaka 21.
Mm.
Sasa hivi nimehamia Magomeni na sasa hivi ndio nimejikita kwenye masuala ya upishi, nafanya vyakula kwa oda pia.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Magomeni gani?
Magomeni Fundikira.
Fundikira. Okay, tutapita huko.
Inshallah, karibuni sana.
Utaenda kula?
Unaenda kule, unaenda kupambwa.
Lazima nikaonje upishi. Naenda kupambwa kwanza.
Umemsikia binti ya watu mdogo hapo umejishaua.
Mimi mwenyewe kwani mkubwa? Unataka kunizeesha hiyo vipi? Kwa nini unataka kunizeesha?
Hivi unajua wewe unamzaa Hajra?
Ah, mimi sipendi tabia za kutaka kunizeesha mapema hivi.
Nisikilize, unamzaa wewe huyu kwa umri wake.
Nani? Unanitia mimi leba. Huyu anaga adabu eh? Hivi kwa nini uangaliage upimi maneno yako? Kweli wewe wakunikosea kiasi hicho mimi? Kwa nini unanikosea?
Ushasikia nakwambia nakuzaa kuna kunywa maji? Yaani wewe unamzaa huku unakunywa maji.
Ndio vile. Sofia, katika siku ulizonikosea. Dina, mbona chekelea hivyo? Yaani unapata picha ya leba mimi ninapoingia.
Hivi kipindi hiki cha ambapo tulikuwa katika mambo ya corona hapa, biashara zako zote zilikuwa zinategemea watu.
Yeah.
Kama makeup, mtu anataka aje makeup aende shughulini, hamna shughuli.
Mm.
Mm.
Vyakula labda sijajua ni oda za manyumbani au za mashughuli, na watu hawakusanyiki tena.
Mm.
Hii miezi miwili hapa ilikaje?
Yaani katika hii miezi miwili, kwanza kabisa nilikuwa nimefunga saluni.
Sogea kwenye mic.
Yeah, kwa sababu mimi sinafundisha makeup, kwa hiyo ile mkusanyiko wa watu nikaona bora nifunge saluni, ila tu nikawa napokea wale watu ambao wanataka ni labda mtu kufanya makeup simple hivi, umeona, lakini tunakaa tunajitahadharisha.
Yaani kama ni kuvaa barakoa, gloves na sanitizer ni vitu vya muhimu ndivyo tulikuwa tunafanya.
Lakini biashara kwa ujumla ilikuwaje?
Biashara kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Biashara ilikuwa ni mbaya, watu ndo kama hivyo, mkusanyiko wa watu hakuna.
Hakuna.
Alafu nilichokuwa nafanya sana kwa sababu ilikuwa ni Ramadhani nzima, nilikuwa nafanya sana oda ya vyakula.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikabezi sana kwenye vyakula. Yeah.
Kwao ni delivery, mtu anapikisha unamtumia.
Kwa oda.
Okay. Kwa hiyo nilikuwa ni kusurvive. Hakukuwa na biashara tuseme.
Yes.
Sasa hivi vipi? Maana mheshimiwa amesema maisha yaendelee, watu wafanye kazi.
Watu kufanya kazi.
Vipi sasa hivi?
Sasa hivi ndo nimelifungua darasa Jumatatu na sasa hivi napokea wanafunzi kama kawaida, na hapa yenyewe nimetoka lakini nimewacha wanafunzi.
Tayari una wanafunzi tayari.
Na wanafunzi tayari nafundisha makeup na mambo yote, umeona? Lakini kama hivyo alivyosema rais kwamba tujikinge.
Tuendelee kuchukua tahadhari.
Tahadhari kama kawaida, yani ni hivyo tu.
Alivyosema Mshua Master number 1.
Mshua master.
Namba 1.
Yule ndo namba 1 Mshua Master.
Kwa hiyo ndo tunafuatisha maagizo yote tulioambiwa na tunayafanya.
Kweli.
Yani kupika pia napokea oda kama kawaida.
Na kupika? Uko specific kwenye vyakula vya aina gani? Unajua kuna mtu mwingine vyakula vya kuchoma choma, mwingine mchele, mabiriani,
Kuna
Mwingine vyakula vya nazi nazi nini.
mapishori, manini, wengine nazi nazi, wengine bites sana. Wewe uko wapi ndio?
mimi na base sana kwenye, yani mimi bites nafanya, ukiweka oda ya bites nafanya, ukiweka cookies, hivi vitu vitamtamu hivi nafanya.
Aina zote. Biskuti biskuti hizo sasa. Keki keki.
Biriani nataka nianzishe hiyo issue ya kufanya Ijumaa na Jumapili. Kila Ijumaa na Jumapili biriani itakuwa inapatikana.
Una mkono wa biriani, maana kuna watu wanapika biriani siwaelewagi.
Nitakuletea utalionja.
Kuna watu wakipika biriani alieleweki.
Siwaelewi. Yaani mimi napika biriani lakini ngoja akuletee ndugu yako.
Utaliona tu no.
Havieleweki.
Maana ile nalo ukilikosea kichefuchefu kingine hivi.
Maana kuna lile sotojo lake lile, kuna lile sambaro, alafu na mchele wenyewe.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kama hulielewi utakula tu, utaona unakula biriani.
Na ukishakula ndo utalielewa vizuri sasa nitakavyokutengeneza.
Hapo ndo umelikuta limejazwa masala yake.
Na usiombe uwe mbali na nyumbani. Ndo utajua kabisa.
Lishavurugwa hilo.
Na sura yake inakuja hapa hapa hadi biriani na rosti lake.
Ukimkuta mtu analijua bwana tamu, likikosewa.
We.
Alitamaniki.
Sasa hivi tumerudi kazini, si ndio? Tumerudi kazini na tunahitaji wanafunzi. Darasa linachukua wanafunzi wangapi?
Mimi sasa hivi napokea wanafunzi 10 tu.
Una wanafunzi lini?
Yaani
Mpaka awe amefuzu
mimi natumia kama wiki 4.
Mwezi mmoja kwa hiyo.
mwezi.
Yes.
Kwa kila mwezi watu 10. Sasa hivi una watu 10 tayari.
Watu, no, bado hawajafika watu 10 kwa sababu sasa hivi, kwa sababu ndio kwanza nimefungua tarehe 1. Kwa hiyo nisubirie mpaka wiki ijayo ndio nahisi wanafunzi watakuwa kidogo at least wamejaa.
Kwa kama kuna mtu sasa hivi anakusikiliza, nafasi zipo.
Nafasi zipo na nakaribisha sana.
Ufundishi kupika.
Kupika bado sijafungua darasa la kupika.
Ukianza la kupika nialike mimi niwe mwanafunzi wako wa kwanza.
Sawa, inshallah nitakualika.
Swebe. Okay, hebu taja mawasiliano yako, vile watakufikia, sehemu yako ambayo unafundishia. Naweza nikaa nimetaka tu kupita Niulizie pale pale ofisini.
Okay.
Au pia nataka kupambwa, nataka kupamba maharusi.
Okay, mimi napatikana Magomeni Fundikira na namba zangu za simu ni 0656 633 110. Yaani ukinipigia tunakuelekeza mpaka hapo utakapofika.
Magomeni Fundikira hapo.
Na Instagram natumia jina Hajrato Makeup. Hajrato_makeup.
Okay.
Okay. Wewe makeup umejifunza, umesoma ama ni mapenzi tu?
Nimesoma. Nilikuwa napenda tangia zamani, kwa hiyo nikaenda nikajiendeleza.
Hapa hapa.
Kwa Twaiba.
Shaiba Classic unamkumbuka, alikuwa
Kariakoo.
Taiba
Kariakoo pale wa muda mrefu huyo.
Sana. Miaka.
Sana.
Bado yupo pale pale.
Hapana, saizi hayupo. Kuna wakati alihamia Mombasa, akarudi tena nasikia. Kidogo sasa hivi ushindani wa makeup nao umekuwa mwingi. Maana enzi zile kama hujapambwa kwa Twaiba wewe hujapambwa mjini hapa.
Afu nakumbuka alikuwa mzuri sana kwa watu weupe.
Watu weupe sana, Waarabu walikuwa wanawapatia.
Yaani anawatoa kama wako Oman.
Sasa nenda wewe.
Hii ngozi yangu hapa. Hizi alikuwa hazipatii sana.
Zile za Kiarabu.
Nafikiri na yeye kwa sababu ni wale wale tu.
Yeye mwenyewe si unajua ni kama ana shombe shombe la Kiarabu. Ila alitamba.
Ila namuelewa bidada pale kwa jinsi gani alijifunza.
Si yeye mwenyewe wale wale.
Wale wale tu
Kwao Mambo yalikuwa bulbul.
Kwa ngozi zote unazipatia wewe?
Mimi ngozi zote, yaani mtu mweusi, mweupe, wote wote mimi nafanya makeup.
Kwa mfano sisi watu wa njano
Tunawatia makeup za manjano.
Yaani wewe una shida wewe.
Ana taabu. Hivi Hajra, kitu gani kigumu kwenye makeup?
Jamani nyusi. Kwenye swala la makeup kuchora nyusi, nyusi mpaka ukae uitulize. Nyusi kweli.
Hapo ndo penye macho hapo.
Yes. Kwa sababu kuna wengine eyebrows.
Nyusi kwa maana ya huku juu.
Kwa hiyo sisi kuna watu wengine kama sisi Waislamu wengine hawatoagi nyusi. Kwa hiyo utakuta mtu ana minyusi mingi afu anakuambia kuchore nyusi kama ile, yani ile yenyewe ile.
Kama zako hizo. Anataka kama hizo.
Sasa alafu nyusi kutoa inakuwa mtihani.
Alafu kunyoa hataki.
Kwa hiyo katika kipengele kuna gundi ambazo tunazotumia kuzibia.
Mchane tu.
au msuke rasa tu.